Siku ya Ijumaa, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunalipata katika Injili ya Luka sura ya 16 aya ya kwanza hadi ya 8. Inazungumza juu ya Yesu anawaambia wanafunzi wake juu ya mtu mmoja aliyekuwa tajiri, na huyu tajiri alimweka wakili, na kama tunavyofahamu kwamba wakili anakuwa ana siri nyingi sana za tajiri. Kwa wakili pia hati za nyumba, hati za biashara, mambo ya nani ya kadi za benki na vitu vyote vinawekwa kwa wakili. Kwa hiyo wakili akawa amechukua mali nyingi sana za bwana wake, na yule bwana akamweka pia zaidi ya kuweza kutunza vile vitu, pia aweze kusimamia mali zake. Na baadaye huyu tajiri akapata taarifa kwamba yule wakili amekuwa ni mwovu, anatumia vibaya mali za huyu bwana wake. Na akaaja akamwambia yule wakili, akasema kwamba ninakutoa katika swala zima la uwakili wako, ninaomba sasa unipatie mahesabu yote ya kazi ambazo nilikuwa nimekupatia. Huyu wakili anafika hatua sasa anasema, nilivyokuwa naishi hapa duniani na hao watu sikujishughulisha katika swala zima la mambo mbalimbali, sikulima, sikuwa nafanya kazi nyingine, nitafanyeje? Na ninaondolewa katika swala zima la hii kazi. Ndipo basi huyu wakili anasema kwamba sasa nitafanya yafuatayo. Anaanza kuwaita wale wadeni wote wa huyu bwana wake, anaanza kumuuliza, unadaiwa kiasi gani na bwana wangu? Akamwambia wa kwanza, akasema mimi nadaiwa mafuta kama magudulia 100 au vipimo 100 vya mafuta. Anamwambia usiwe na wasiwasi, andika kwamba wewe unadaiwa, andika kwamba unadaiwa nayo bwana kipimo hiki kidogo zaidi, ili bwana huyu atakapokuja kupitia katika swala zima la mahesabu akuone kabisa kwamba unadaiwa kidogo, lakini mimi najua kile ambacho ulikuwa unadaiwa. Lengo lake waweze kumpokea akiwa huko mtaani. Na mwishoni Yesu anakuja anamsifia huyu bwana, anasema kwamba huyu wakili dhalimu amefanya kwa akili sana, ametenda kwa busara. Anasema kwa maana wana wa ulimwengu huu, amesema kwamba katika kazi zao wana busara zaidi kuliko wale wana wa nuru. Ni mfano mgumu sana wa kuweza kutafasiri, unahitaji hekima kubwa sana katika swala zima la kuweza kutambua Yesu alikuwa ana lengo gani katika kuweza kuzungumza mambo haya. Ila kwanza ni hili kwamba wana wa dunia hii wana hekima zaidi kuliko katika kizazi chao kuliko wale wana wa nuru. Utamkuta mtu kwamba ambaye anajishughulisha katika mambo ya kidunia huko, vile anavyotumia akili zake katika swala zima kuweza kupata mali, anatumia akili nyingi sana kuliko yule ambaye ni Mkristo ambaye yeye anasema kwamba anasali. Na ni kweli. Ogopa sana mtu anayejifanya muda mwingi anakaa anasali alafu hataki kufanya kazi. Na kuna watu wengine huku ambao wao wanafanya kazi. Namna gani? Anasema kwamba huyu mtu huyu ambaye yeye anatumia mbinu zake katika swala zima ya kuweza kupata mali ili baadaye akienda huko mtaani aweze kupokelewa, akili hiyo ingekuwa inatumika katika swala zima la mambo ya kimungu. Amesema kwamba mazingira duniani hapa yangekuwa ni mazuri sana. Yaani akili inayotumika katika swala zima la uovu tungekuwa tunatumia katika swala zima la kuboresha maisha yetu ya nafsi zetu, mahusiano yangu na Mwenyezi Mungu, duniani hapa pangekuwa ni mahali pazuri sana. Fundisho la pili anasema kwamba mtu wa duniani huku ukiwa una mali zako ambazo umezipata ulivyokuwa unajua wewe, zitumie mali hizo katika swala zima la kuwasaidia masikini, ili masikini huyo aje akusaidie baadaye katika swala zima la ufalme wa mbinguni. Yaani ni hivi, matajiri wanawasaidia masikini. Ndio maana yule wakili alikuja katika swala zima la hawa masikini ambao walikuwa wana madeni kwa bwana wao, akasema kwamba badala ya kuweza kuandika kwamba unadaiwa 100, amesema kata, andika 80. Anamsaidia huyu masikini ili huyu masikini baadaye aje amsaidie huko. Huyu masikini wengi wa duniani hapa wanawasaidia matajiri katika swala zima la ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo tupo katika swala zima la kuweza kutegemezana. Hivyo tumia mali za duniani hapa katika swala zima la kuweza kuandaa juu ya maisha yako ya baadaye ya huko mbinguni, kwamba ulitenda kwa udhalimu vibaya, lakini uliwasaidia baadhi ya watu.
Uliwasaidia masikini, uliwajali yatima, uliwajali wajane, uliwajali hawa vilema, uliwasaidia watu wa hali ya chini, ingawa mali zako hukuzipata katika swala zima la uhalali. Tumia akili yako katika swala zima la kujenga urafiki katika swala zima la mambo ya mbinguni, na usitumie mali zako katika swala zima la kujiangamiza. Na Mwenyezi Mungu atutie nguvu katika swala zima la kuweza kuishi katika hekima ya hapa duniani, kwa sababu vitu vyote ambavyo tuko navyo tumewekewa tu. Sisi ni mawakili wa Kristo, sisi ni mawakili wa Mwenyezi Mungu, ameweka tu mikononi mwetu na wala sio vya kwetu. Siku moja tutasimama na kuweza kutoa hesabu yetu. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.